Wakimpigia debe Waziri Mkuu Raila Odinga katika kaunti ya Kisii kabla ya mkutano utakaoandaliwa Jumapili katika kaunti ya Nyamira, wabunge hao wanaoegemea chama cha ODM waliapa kupeleka hoja ya kutokuwa na imani na mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohammed, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba, kwa kile wanachodai kuwa amejiunga na wabunge ambao hawataki mabadiliko.
We cannot have a chair of Constitutional Implementation Oversight Committee who wants kuharibu katiba, si ndio?
Safari hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa Kenya ili aweze kutekeleza katiba.
Swala ambalo lilisheheni cheche za maneno katika kampeni za ODM ni mabadiliko katika vipengee vya sheria yaliyotekelezwa na bunge hivi majuzi.
But we must be realistic. Na lazima tupende Kenya kuliko vile tunavyojipenda.
Hao wote wanasema wanataka urais, sio ukweli ati wanataka urais. Lengo yao yote muhimu ni kuzuia nani? Raila.
Mgombea mwingine wa kiti cha urais, naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi, amesisitiza kuwa atashinda urais katika awamu ya kwanza na kuwa chama chake cha UDF kitatoa uongozi thabiti.
Tunataka tupate ushindi na lengo letu ni kushinda kwa dakika 90. Mpira ni 90 minutes, hatutaki extra time. Tunataka 90 minutes, tumemaliza mpira, wale watu wameenda nyumbani.
Mudavadi ambaye alikuwa ameandamana na wabunge wanaoegemea chama cha UDF alikuwa katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Chris Thairu, Citizen Nipashe.